Bomba FM Mbeya.
Dawa za kulevya kiuhalisia hazijawahi kumwacha mtu salama.
Naam.
Ya, hili niseme la kwanza.
Mm.
Na moja kati ya changamoto kubwa ya matumizi ya dawa za kulevya ni matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Afya ya akili.
Ya niseme akili, changamoto za akili.
Mm.
Watumiaji wa dawa za kulevya kama vile bangi ndio wengi wanakutana sana na changamoto ya afya ya akili. Bangi pamoja na dawa zingine zote.
Mm.
Yes, kwa sababu kama nilivyozungumza awali kwamba dawa za kulevya ni kemikali ambazo mtu akizitumia zinakwenda kuathiri mfumo wa fahamu. Kwa hiyo kama zitakwenda kuathiri mfumo wa fahamu, ina maana huyu mtu kupata changamoto za afya ya akili ni rahisi. Na changamoto za afya ya akili ni kama vile kupata sonona, kupoteza kumbukumbu, kutokuwa na kumbukumbu nzuri, lakini pia kutokuwa na ile uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na ndio maana kuna wakati mwingine hawa watu unaweza kukuta kwamba ni wanaokuwa na hali ya ukatili sana, anaweza
Mm.
Mm.
akafanya jambo lolote, akaweza akaua hata mtoto wake mwenyewe, mke wake akaanza kumkatakata papanga, anaweza akaleta vurugu na ugomvi mkubwa kwa sababu dawa zile tayari zimeshakwenda kumwathiri, anajihisi kwamba yeye anaweza kufanya jambo lolote bila kufikiri, umeona.
Mm. Mm. Oh.
Lakini tumekuwa na changamoto kubwa ya watu ambao wanaugua mpaka kichaa kabisa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu dawa ya kulevya kwa mfano kama bangi ni dawa ambayo ina kemikali zaidi ya 400.
Ndani yake.
Yes, na kemikali sumu ambayo inapatikana mle ndani ambayo ni hatari zaidi ambayo inapelekea mtu kupata changamoto ya afya ya akili inaitwa THC, yani tetrahydrocannabinol. Ya, ambayo ni hatari zaidi.
Mm.
Na bangi ya kwetu Tanzania ndio mbaya kuliko zingine kwa sababu ina kiwango kikubwa zaidi. Na sasa hivi imekuja bangi ambayo ni kali zaidi ambayo inaitwa skanka. Hii
Ah,
Mm.
inatoa skanka.
skanka.
Na hii ni hybrid ambayo ina mchanganyiko wa dawa aina mbili.
Nimeisikia hiyo. Mm. Mm.
Cannabis sativa pamoja na cannabis indica. Ile ya India pamoja na ile sativa ambayo tunaifahamu ya kwetu Tanzania.
Mm.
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 Kwa hiyo zimekuwa branded, yani zimekuwa ni hybrid, zimechanganywa. Sasa unakuja kuona kwamba kwanza yenyewe hata ukiishika ina harufu kali, lakini pia inamfanya mtu achanganyikiwe haraka zaidi.
Mm. Mm. No.
Umeona? Na ina madhara makubwa kuliko hata ile ambayo kwa sababu ina kiwango kikubwa cha THC. Umeona?
Mm.
Sasa hayo ni moja kati ya madhara ambayo watu wanaotumia dawa za kulevya. Lakini pia sambamba na hiyo tuna changamoto kubwa sana ya uraibu wa dawa za kulevya. Dawa za kulevya zote zina uraibu kama nilivyozungumza hapo awali, ambapo kwa
Mm.
Mm.
kitaalamu tunaita addiction. Mtu hawezi kuacha dawa za kulevya. Anajua madhara yake lakini hawezi kuacha kwa sababu mwili unamtaka atumie dawa za kulevya.
Mm.
Lakini arosto kali, kutokana na kwamba anahitaji kuwa na ule uhitaji wa dawa, muda ukifika ambao umezoelea mwili kutumia dawa, lazima utasikia tu kutaka. Usipopata hiyo dawa unasikia kutetemeka, mwili kuchoka na nini, yani hautakuwa sawa mpaka utakapotumia.
Mm. Mm.
Lakini tumekuwa na changamoto ya maambukizi ya magonjwa, yani kuwa na magonjwa ya ambukizi kama vile maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini B na C. Na hii hususan kwa wale ambao wanatumia dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na cocaine kwa njia ya kujidunga.
Mm.
Yeah, kwa sababu ya uhaba wa upatikanaji wa zile sindano, lakini pia na arosto kali, kwa sababu wale watu ukishakuwa na arosto kali, uwezo wa kuvumilia wapate sindano nyingine mpya ndipo ajidunge ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta kwamba watajidunga sindano moja watatumia zaidi ya watu wawili. Na kama mmoja alikuwa na maambukizi ya damu, anaweza kumwambukiza mtu mwingine pia.
Mm.
Umeona? Yes.
Mm.
Lakini tumekuwa na changamoto ya magonjwa ya kifua kikuu kutokana na uvutaji wa dawa za kulevya kama vile bangi, kwa sababu ya moshi, lakini pia tumekuwa na kansa, lakini pia tumepata watu wengi wamepata shinikizo la damu, kusinyaa kwa mishipa ya damu ambayo kunasababisha kiharusi, na hasa ile mishipa ya damu ya ubongo ikishapata changamoto namna hiyo.
Mm.
Lakini pia tumekuwa na changamoto kubwa ya uzazi. Watu wote wanatumia dawa za kulevya wanapata changamoto za uzazi. Kwa mwanamke inakwenda kuvuruga kabisa mtiririko wa hedhi, lakini pia hawezi kushika ujauzito.
Mm. Mm.
Lakini pia kama akifanikiwa kupata ujauzito, huyu mtu atakuja kukutana na changamoto za uzazi ambazo unaweza kuzaa mtoto ambaye ni mfu, anaweza kuzaa mtoto ambaye ana ulemavu, anaweza kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya afya ya akili, anaweza kuzaa mtoto ambaye ni mraibu wa dawa za kulevya, au anaweza kuzaa mtoto ambaye ana viungo nusu au kadhalika. Yaani tumekuwa na changamoto au amedumaa, mtoto ambaye amedumaa.
Sawa sawa.
Na issue nyingine ni kwamba watumiaji wa dawa za kulevya wengi hawaishi muda mrefu.
Mm.
Yes, kutokana na zile athari, kwa sababu kama nilivyozungumza awali, hii ni kama sumu inapoingia ndani ya mwili wa mtu, maana inakwenda kutengeneza hitilafu. Kuna ndio maana utakuja kukuta kwamba mtumiaji wa dawa za kulevya ambaye ana miaka 20 ukimtazama atakuwa kama miaka 25 au 30. Yaani wanazeeka haraka kwa sababu mtumia dawa za kulevya kama heroin kidogo lazima isheki mwili, inafanya mwili kidogo uwe dhaifu, kwa sababu huyu mtu hapati hamu ya kula chakula kabisa. Umeona?
Ah.
Yes.
Umeona, kuna anatumia dawa za kulevya always. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na kumbuka ile dawa tayari ina madhara. Kwa wasipopata matibabu basi anaweza kupata changamoto ya nini? Changamoto ya kutokuishi muda mrefu. Lakini pia kwa sababu ya kuji overdose. Watu wana changamoto ya kuji overdose, wanatumia kiwango zaidi.
Mm.
Mtu mpaka anafika wakati ana kumbuka hizi dawa ziko kwenye jamii ya kipumbaza. Kwa hiyo zinashusha utendaji kazi wa mwili. Na ndio maana wale watu ambao tunawaita mtaani, wengi wanapenda kuwaita mateja, lakini sisi kitaalamu tunawaita waraibu wa dawa za kulevya.
Mhm.
Utakuta akishatumia ndani ya dakika 10 15 anaanza kwa kama kuna sinzia, kuna wakati mwingine mpaka udenda utamtoka pale pale, yani amesinzia ametulia tu pale pale. Kwa hiyo inaweza kushusha utendaji kazi wa mwili. Umeona mapigo ya moyo yanashuka. Sana kama mtu alikuwa na changamoto za moyo kama vile pressure ya kupanda na kushuka au ya kushuka, maana yake unaweza moyo ukasizi kabisa, mwisho wa siku akafariki. Yes.
Sawa sawa.
Lakini
Sasa Dr. Ndelwa, kabla hujaenda Dr. tena jamani, Mr. Ndelwa, kabla hujaenda mbali, nimeona hapo ukizungumza kwamba kwa yule inatokea afya ya kwenye uzazi, kwamba changamoto ya uzazi, na endapo huyu mtumiaji akawa anatumia dawa za kulevya, anaweza akapata mtoto ambaye pia anaweza akawa na uraibu. Yaani kuna mahusiano gani kati ya mama mjamzito ambaye anatumia hizi dawa za kulevya na yule mtoto ambaye yuko tumboni? Yaani mjamzito pamoja na mtoto wake ambaye yuko tumboni sasa.
Naam, hii mada tunadhani tutakuja kuizungumza siku nyingine, ni ndefu sana. Lakini niseme tu kwamba si mama peke yake, hata baba.
Mm. Mm.
Kama wewe baba unatumia dawa za kulevya, kuna uwezekano kabisa zile mbegu zako zikatoka zikaenda kwa mama na zikaenda kutungisha mimba ambayo mtoto tayari ana changamoto ya namna hiyo.
Ndio. Na changamoto.
Akapata changamoto ya namna hiyo. Kwa sababu unachokula baba, unachokula mama ndicho kinachotengeneza mtoto. Sasa kinachofanyika ni nini?
Mm.
Dawa za kulevya ni tunasema ni psychoactive drugs. Umeona? Ya psychoactive drugs kwa asili yake zina uwezo wa kupenya mahali ambapo kitu chochote hakiwezi kupenya.
Sawa sawa.
Kwenye tumbo la mwanamke kuna ule uzio ambao unazuia vitu vile, bakteria sijui na nini, magonjwa sijui yasije kwa mtoto. Kama mama ana changamoto zisije kwa mtoto.
Mm. Sawa sawa.
Yes. Lakini ubaya ni kwamba dawa za kulevya zina uwezo wa kupenya
Paka kule.
mpaka ile placenta ikapita ikaingia.
Mm.
Umeona? Kwa sababu ya ile hali ya kuwa psychoactive, maana inaweza wa kupenya mpaka kufika ndani. Umeona?
Mm.
Tofauti na mtu akiwa na changamoto zingine. Kwa hiyo upekee wa hizo dawa za kulevya ndio unayofanya mpaka mama akaenda kuathirika, mtoto akaenda kuathirika. Kwa sababu ina uwezo wa kupenya placenta na ikaenda kumwathiri mtoto. Umeona?
Sawa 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 sawa.
Yes. Kwa hiyo mtoto anaweza kupata changamoto za namna hiyo. Lakini baba anayetumia dawa za kulevya, tunasema kuna moja kati ya sababu ya matumizi ya dawa za kulevya ni kurithi vinasaba vya dawa za kulevya.
Mm.
Yaani kwamba sasa hivi imeshaonekana kwamba mimi nikiwa natumia dawa za kulevya kuna uwezekano mkubwa wa kizazi changu baadaye kikawa ni watumiaji wa dawa za kulevya.
Mm.
Yaani wakawa ni rahisi wao kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya kama nisivyotaka kubadilika. Yes, kwa sababu vinasaba vinabadilika.
Mm.
Leo hii mimi nikiwa na vinasaba vya wembamba kama nilivyo, si ndio?
Ndio.
Nikizaa mtoto ninaweza nikapata mtoto ambaye ni mwembamba. Lakini baadaye baada ya miaka 5 nikija nikanenepa, nikizaa mtoto nitapata mtoto ambaye ni mnene.
Ni mnene.
Lakini sasa kinachokuja ni kutokea ni kwamba baba akiwa anatumia dawa za kulevya au mama anaweza kumfanya mtoto pia, yani ile nani, mtoto wake akarithi vile vinasaba vya dawa za kulevya. Mwisho wa siku naye akawa mraibu wa dawa za kulevya. Kuna matibabu ya tofauti tofauti kwa waathirika wa dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na matibabu ya kliniki za methadone, lakini pia tuna sober house ambayo tunaziita nyumba za upataji nafuu, lakini pia tuna kliniki za afya ya akili.
Mm.
Sasa nadhani hizi watazungumzia zaidi hawa wenzangu ambao nadhani wako kwenye hiyo field,
Ndio.
Mm.
ndio wako vizuri zaidi watazungumzia, kwa sababu wanaishi maisha ya hivyo na kila siku wanafanya hizo shughuli. Nadhani watu sahihi zaidi kwa ajili.
Okay. Mimi niliingia kwenye dawa za kulevya kupitia mahusiano. Nilikuwa na mtu ambaye anafanya hizo shughuli, kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananiachia kwamba wakija watu nitawauzia hivi, nitawauzia hivi. Kwa hiyo wale watu wakija naangalia wanafanyaje, baadaye nikawa wakiondoka na mimi najaribu kufanya walivyokuwa wanafanya.
Mm. Mm.
Baadaye nilijikuta nimepata arosto ambao ametoka kuielezea afisa hapa. Kwa hiyo nilikuwa sijajua kwamba nilikuwa nasikia maumivu, mwili unachoka, nashindwa kula na kuwa natoka mafua, ila nilikuwa sijajua shida ni nini.
Mm.
Kwa hiyo baada nikivuta ile hali inapotea.
Na wewe ulikuwa unatumia nini?
Nilikuwa natumia heroin.
Heroin.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja kugundua kwamba nimeingia kwenye tatizo la utumiaji wa dawa za kulevya.
Mm.
Sawa sawa. Unaweza ukatuambia sasa nini matokeo ya baada ya kwamba umetumia? Ulikuwa unajisikiaje? Yani mwili wako ulikuwaje na kitu gani kilitokea?
Okay, matokeo kwa kweli, kwanza afya yangu ilitetereka sana. Pili, nilijikuta nimeingia kwenye tabia mbalimbali hatarishi ambao kwanza nilikuwa nauza vitu vyangu mwenyewe. Ya hivyo niliondoka nyumbani.
Ulitoka nyumbani kabisa kwa sababu
Ya, kwa sababu nilikuwa naona, kwa sababu kwanza nyumbani lazima utaharibu. Ukiona ile hali imekuzidi na kitu kiko pale huwezi kukiacha. Lazima utachukua ili wenyewe tunaita wazungu.
Mm.
Utampelekea mzungu ili uweze kupata kete, utoe ile hali ambayo uko nayo kwa muda huo. Kwa hiyo hizo tabia lazima nyumbani baadaye patakushinda. Kwa hiyo unaondoka unajikuta umeenda kukaa sasa maskani, ambao mnajikuta mmekutana watu mbalimbali, wengine wametoka mikoa mingine, mnaendelea na utumiaji wa dawa za kulevya.
Mm.
mara nyingi watumiaji huwa wanakuwa ni wa kiume. Kwa hiyo unaweza ukatupa picha, yani mara nyingi Catherine huwa naona anaweza akawa wanaume labda 20, lakini mwanamke labda akawa mmoja au wawili.
Mm. Alafu mwanamke mmoja.
Huwa inakuwaje ile?
Watumiaji wa kike wako wengi, lakini nadhani kwa mkoa wa Mbeya ndo hatukuwa wengi sana.
Wapo.
Mm.
Na hiyo labda inatokana, mi naona watumiaji wengi wa kike wameingizwa na watu wa kutokana na mahusiano yao waliokuwa nayo.
Mm. Mhm.
Lakini
Sasa Janet, ungetuambia madhara ambayo ulipata wakati unatumia na ni njia gani ambayo sasa ikakufanya mpaka sasa hivi tunakuona uko vizuri kabisa.
Dada umependeza kabisa, uko safi.
Yani umependeza, kumbe ni dada mzuri sana.
Kabisa.
Ehe.
Naam.
Madhara ndo kama hayo niliyoelezea. Nilitetereka sana kiafya, nilitengwa na familia, pia ni kwa kupitia hayo mahusiano ambayo nilijifunza pia na yeye alinitenga, niliuza vitu ambavyo tulikuwa tumeshatafuta.
Mm. Mm. Du.
Kwa hiyo baada ya kuuza vitu nyumba, nilikuwa na saluni na yani vitu ambavyo tulitafuta, kwa hiyo na yeye akaniacha.
Mm-mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo nikaingia mtaani na kuanza kuhangaika, mnajaribu kwenda huku, mnafanya hivi, saa nyingine mpaka mnaamua mnakuwa na watu kwa ajili ili upate madawa ya.
Mm. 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 Vitu na madawa kulevya. Sasa mpaka kutoka huko kwenye hiyo hali mpaka unafikia sasa hivi uko salama kabisa, labda ili kuchukua muda gani na uliwezaje kupata matibabu?
Kwenye matumizi ilinichukua muda mrefu kama miaka 15, lakini nashukuru mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, shirika la SETA, HJF, MRI kwa kuleta huduma ya methadone, ndo ambayo wengi imetuweka hapa tulipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mimi binafsi nimepona kupitia tiba ya methadone.
Nani alikupeleka sasa kwenye hivyo vituo vya kupata tiba?
Kuna asasi ambayo ni SETA hiyo, kwamba wanaibua walengwa kutoka mtaani, kwamba wanawafuata kwenye vile vijiwe ambavyo mnakuwa mnatumia dawa za kulevya, mnapewa elimu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama uko tayari na umeelewa, unaenda asasi unapata mafunzo. Baada ya hapo unapelekwa hospitali ya Mzee Daraish pale rufaa, unaenda kuanza methadone, ndio kituo chetu kilipo kwa hapa Mbeya.
Mm. Mm.
Na hiyo methadone ni nini? Yaani ni vidonge au ni kitu gani? Make ili tuweze kujua. Make wewe ulikuwa unatumia katika matibabu.
Ya, ni dawa ambayo iko kwenye njia ya kimiminika.
Ni kama kimiminika.
Ya kimiminika. Kwa hiyo wataalamu wanajua zaidi wao inakuwaje, lakini mpaka sisi inakuja kutufikia inakuwa kwenye njia ya kimiminika.
Na ulipokuwa unatumia sasa, yani ulipokuwa unaanza matibabu yale,
Ndio.
ulikuwa unajisikiaje ukitumia hiyo dawa ya methadone?
Wiki ya mwanzo unakuwa kama uelewi, yani huamini kwamba yani kwa hali ninayosikia au mateso, kwa sababu arosto inatesa kweli, yani unaumia kila sehemu ya mwili. Kwa hiyo unakuwa huamini kwamba nitakaa sawa kweli. Kwa hiyo lakini tunashukuru kama hivyo wanavyosema asasi, ukirudi unapewa elimu kwamba kwa baada ya muda fulani utakaa sawa, nani utumie hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo unajikuta kama baada ya wiki tu ile dawa unaanza kuisikia na yale maumivu hausikii tena.
Kwa sasa hivi unaweza ukawaambiaje sasa wanaokusikiliza? Uko vizuri kabisa Janet?
Ya, niko vizuri sana na nipo kwenye hilo shirika pia, na mimi ni mmojawapo wa mhudumu wa asasi ambaye Enda kuibua walengwa wenzangu ambao bado wako mtaani, ambao wanatumia dawa za kulevya, na kushiriki madarasa mbalimbali ya kuwapa elimu juu ya madhara na faida za methadone.
Mm.
Yeah.
Okay. Na ulianza ukiwa na umri gani wakati umeanza
Mhm.
Miaka 20.
kutumia?
Miaka 20.
Ulianza ukiwa na umri wa miaka 20.
Kwa mpaka miaka 35 ulikuwa ni unatumia.
Nilikuwa natumia, ya sasa hizi nina miaka 40.
Ah. Labda Janet utupe ujuzi kidogo. Tumepata hapa ujuzi kwa mtaalam kwamba unapotumia hizi dawa za kulevya inawezekana usipate mtoto wa nini.
Yeah.
Labda wewe ulishawahi kupata mtoto?
Mi nashukuru, mi nilipata watoto ya, na
Mm.
Una familia
wako na familia ndio.
Aha.
na hawana shida yoyote?
Hawakudhurika?
Wako vizuri, naona hata darasani wako vizuri,
Mm.
Wako vizuri.
nyumbani wako vizuri, yani kuna baadhi ya vitu hivyo. Na wachunguza afya ya akili iko vizuri, ndio.
Afya ya akili iko vizuri.
Na baba ndo huyo ambaye alikukimbia.
Na uliwapata wakati unatumia?
Yeah, ndio. Yeah, niliwapata wakati natumia.
Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni bahati.
Asante. Kwanza shirika la SETA ni shirika ambalo sio la kiserikali ambalo liko chini ya ufadhili wa WaterAid, lakini pia inasimamiwa na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Sisi kama taasisi tunafanya kazi ya kwanza kabisa tunaangalia sehemu ambazo wanapatikana au waraibu wa dawa za kulevya. Tunawafikia katika maeneo yao, tunawapa elimu, lakini pia tunawapa elimu ya upunguzaji wa madhara ya dawa za kulevya. Lakini baada ya kuwapa elimu tunawaambia kwamba kuna tiba ambayo inaweza ikawafanya waepukane na uraibu wa dawa za kulevya, ambayo tiba inapatikana kituo cha MZRH ambayo ni hospitali ya kanda ya rufaa.
Mm. Mm.
Kwa kama mtu anakuwa yuko tayari, anakuwa tunampitisha kwenye madarasa ndani ya wiki 2. Akishapata ile elimu ya kutosha, kwa sababu hiyo tiba ni ya muda mrefu, mtu anatakiwa aelewe. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akadhani labda ukitumia wiki moja unaacha. Tiba ni ya muda mrefu, kwa mtu inatakiwa aelewe vizuri kwamba hata anapoingia kwenye tiba atakaa muda mrefu kwa kipindi fulani ili aweze kuepukana sasa na ule utegemezi wa dawa za kulevya. Kwa baada ya hapo tunamuunganisha kliniki, lakini akiwa anapata ile dawa kliniki ya hiyo dawa ya methadone, anarudi tena kwenye asasi ili aweze kupata mafunzo mengine mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na kukaa imara kwenye tiba yake ili aweze kumaliza kabisa.
Sawa. Sasa hawa watu ambao nyie mnawafuata kwenye hivi vijuo, ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo?
Na
Tunajua kwamba hawa wanaweza wakawa wakawadhuru, wanaweza kuwapiga au kuwapora. Changamoto sasa ambazo mnakutana nazo na kama
Na kama ulishakutana na kipigo unaweza ukatuambia, hamna shida.
kama pengine ulishawahi kukutana na kipigo. Lakini pia swali la pili ni kwamba wanakwenda hospitali ya rufaa pale wanapewa tiba alafu wanakuja kule.
ndio.
Kuna wale wengine ambao akitoka hapo anaenda tena mtaani, anaenda anatafuta. Sasa nyie kama asasi huwa mnafanyaje kwa wale ambao mnatamani sasa waachane kabisa na hizi dawa?
Cha kwanza kabisa ngoja nianze kwanza na changamoto.
Mm.
Kwanza kabisa unapoenda maskani unatakiwa utengeneze mazingira mazuri. Pia unaweza kukutana na changamoto kwa sababu ukimkuta mtu ana arosto hawezi kukusikiliza.
Mm.
Tunajua arosto ni changamoto kubwa kwa waraibu wa dawa za kulevya.
Mm.
Kwa inabidi utengeneze mazingira mazuri ambapo mkute mtu labda ameshapona, unaita kupona, ameshapona yupo kwenye mazingira mazuri. Pale mtu anaweza akawa yuko tayari kukusikiliza. Kwa hiyo ukishatengeneza hayo mazingira mazuri huwezi ukapata changamoto kusema sijui mtu amekupiga.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa usome mazingira yake kwanza.
Mm.
Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo changamoto zinakuwa sio nyingi kama unajua mtu ambaye unaenda kukutana ni wa namna gani, mtu ambaye unakutana naye. Lakini pia umezungumzia kuna watu tunaita kurelapse.
Mm.
Mtu anakuwa ameanza tiba tayari, lakini baada ya kuanza tiba anarudi tena mtaani kuanza kuvuta. Kuna changamoto nyingi wanakuwa nazo.
Mm.
Kuna mtu mwingine anaweza akaanza tiba, afu kama alivyosema Janet hapa, mara ya kwanza mtu anakuwa hana imani kwa sababu arosto mtu umeshatumia kwa muda mrefu, anakuwa anajua arosto inakueje. Kwa akienda kunywa dawa mara ya kwanza anaona kama hii dawa inaweza isinitoe arosto au ikaniponyesha. Kwa akienda anakunywa dawa anarudi mtaani anavuta. Hiyo ni aina ya kwanza ya mtu ambaye anaweza akarelapse. Lakini nyingine mtu unakuta ni mazingira magumu, kituo kiko kwa nyanda za juu kusini vipo viwili. Kipo kimoja hapa Mbeya mjini, kingine kiko Tunduma, kwa watu wanatoka mbali. Mwingine unakuta anatoka Iringa, mwingine anatoka Njombe, mwingine anatoka Kyela na Tukuyu na sehemu zingine za pembeni. Kwa mtu sasa anakuja huku ataangalia mazingira.
Mm.
Mtu mwingine unakuta ametengwa na wazazi wake, alishaharibu sana nyumbani. Kwa akija huku mazingira pia yanamuia vigumu, ana shughuli ya kufanya. Kwa atakunywa dawa kwa muda fulani, akiona mazingira ni magumu anarudi tena nyumbani, anaendelea kwenda kuvuta. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo inamfanya mtu aweze kurelapse kutoka kwenye huduma. Lakini nyingine mtu inaweza ikawa ni tabia tu, kunywa dawa lakini Yaani bado anatafuta tena, sijui kama ni stimu anaita sijui nini, atakunywa dawa ya methadone lakini pia ataenda atavuta. Lakini ndio maana tunakaa nao kwenye darasa. Baada ya kumuunganisha akinywa dawa, tutamhitaji arudi darasani ili tuweze kumuelekeza sasa kwamba hiyo methadone unapokunywa haitakiwi uchanganye na kilevi kingine chochote au na dawa nyingine yoyote ya kulevya. Kwa sababu unapokunywa methadone ile inasaidia kutibu tatizo la mtu anayetumia heroin peke yake.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukinywa methadone haitakiwi uende tena uvute bangi, unywe pombe, sijui ufanye nini. Kwa hiyo mtu tunamtaka aje darasani ili tuweze kumuelekeza hivyo vitu vyote, ili kwenye tiba sasa tiba yake iwe nzuri na aende mwishoni aje amalize, asiwe anatumia kabisa dawa za kulevya wala asiwe anatumia hiyo methadone.
Mm.
Yeah.
Sasa kwa hawa ambao mnakuwa mmewabaini watumiaji wa madawa ya kulevya, mmeshaanza kuwapatia tiba, ni kituo kama cha kwenu mnakaa nao kwa huo muda wote ambao watakuwa wanapata matibabu ili walete mabadiliko, au huwa wanarudi? Maana napata wasiwasi kwamba wakirudi kwenye mazingira yao waliokuwa wanaishi, inawezekana huyu ni kijana ameshatengwa na familia yake, swala la chakula na malazi pengine itakuwa ni changamoto kwake.
Mm.
Inakuwaje?
Kwanza kabisa tunapompata mtu, kwa sababu tunajua wengi historia zao zinakuwa sio nzuri.
Mm.
Si cha kwanza tunajaribu kwanza, wakati tunampa yale madarasa ya wiki mbili, tunajaribu kuangalia familia yake. Pia tuwashirikishe familia kwamba bana, huyu mtu yuko hivi sasa hivi ataenda kubadilika, kuna tiba ambayo ataacha kabisa kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tunajenga mazingira mazuri na familia yake, ili kama kuna support watampa, waendelee kumpa. Na ndio maana pale kituoni kuna department nyingi, kuna social worker, kuna hao wasimamizi, lakini kuna wale ambao sasa ni waelimishaji rika ambao wanajua huyu mtu anapatikana wapi na kufuata mazingira yale ambayo mtu anaweza akawa nayo. Kwa mfano kama mtu ambaye tunatumia simu, lakini kama ni mtu ambaye yuko around hapa mjini, tunaweza tukafika hata nyumbani kabisa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mmewasaidia wangapi mpaka sasa?
Hadi saizi kituo pale kituoni kuna watu 506.
Mm.
506 ambao tayari wameshaunganishwa na huduma, lakini kuna wengine wameshamaliza dawa, kuna wengine ndio hivyo wamerelapse, wamerudi kwao, lakini kuna wengine bado wako active saizi, kama kwa watu wanaelekea
Mm.
Mm.
180.
Na kiwango cha kuacha kipoje? Yaani kati ya wale ambao mnakuwa mnawakusanya na wale baada ya kupata matibabu labda ambao wapo wanapokea tayari.
Mm. Nawakusanya na wale ambao wanarudia.
Kama nimeelewa swali vizuri, watu ambao wanaacha yani wamemaliza
Yaani
Mm, eh.
dawa. Wamemaliza dawa. Maana katika hao watu 506, watu waliomaliza dawa wako kama 105. Wamemaliza, ina maana wameifuata tiba vizuri hadi wamemaliza, ina maana hawatumii methadone wala hawatumii dawa za kulevya.
Yaani wameachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya.
Wameachana kabisa, yani wako sawa, wanafanya shughuli zao mtaani.
Mm.
Na mnaishi nao pale au 500 au wanakuja na kuondoka?
Au 500, yani wanakuja kituoni wanakunywa dawa, wanarudi, wengine wana shughuli zao, wanarudi kufanya shughuli zao, lakini kuna wengine ni lazima uje yani kwa hao watu wote ambao tumesema wako active kama 100 wanaelekea 80,
Mm. Mm.
Ndio.
au ni lazima waje kwa sababu pia tunagawa coupon kwa ajili ya kwenda kunywa dawa kule. Kwa hiyo lazima ahudhurie darasani at least mara moja kwa wiki.
Mm.
Kwa hiyo lazima atakuja
Mm.
Ah.
kituoni ili aweze kupata hiyo coupon ya kwenda kunywa dawa. Kwa hiyo lazima mafunzo ahudhurie pale.
Na hayo matibabu yana gharama yoyote, kwa maana hizo dawa ambazo mnakuwa mnawapa anakuja sijui kila baada ya muda gani?
Hayana gharama yoyote, matibabu yanapatikana bure kabisa.
Bure.
Yeah.
Labda kuna wale ambao sasa yani wameshakuwa mateja sasa moja kwa moja, ni mateja kabisa. Huwa mnakaa nao pale kama hostel kwenye kile kituo, labda mna hostel ambazo mnaweza mkawahifadhi.
Hapana, mfumo wa tiba ya methadone uko tofauti na soba.
Mm. Mm.
Hiyo unayozungumzia ni soba. Soba unakaa unawekwa kwenye nyumba
Mm. Mm.
Mm.
ambayo hauwezi kutoka, unakuwa unapata huduma hapo hapo. Lakini kwa hii tiba ya methadone sisi tunakupa tu darasa.
Mm.
Yaani inatakiwa wewe uiari kwenye moyo wako.
Sawa sawa.
Yaani ukishaiari ndio maana tunakukalisha darasani wiki mbili ili uweze kuiari sasa moyo wako ufunguke kwa kuweza kupata hiyo tiba.
Mm.
Kwa hiyo wewe unakuwa umeshaiari, unaendelea kupata tiba. Kwa hiyo ukija pale tunakupa mafunzo, unaendelea na shughuli zako.
Shukran sana.
Sawa.
Sasa kwa kumalizia, labda Bwana Ndelwa,
Bwana Ndelwa.
ungemaliza kwa kutoa maneno au kutoa neno.
Nitoe rai tu kwa wananchi kwamba wana jukumu la kufanya hapa kuisaidia serikali kupambana dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya.
Mm.
Na hii ni kwa kutoa taarifa kwa wale wote ambao wanajihusisha na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya.
Mm.
Tuna namba yetu ya bure ambayo ni 119 ambayo 119 ambayo imekuwa ikitumika mara nyingi sana kwa ajili ya kutoa taarifa fiche, lakini pia kama kuna swali lolote na kama kuna msaada mtu anahitaji kupata.
119.
Lakini kwa msaada wa matibabu, na ndio maana nimeongozana na wataalamu hapa ili Waweze kuwapa mwangaza wanapatikana vipi. Na kituo chetu hiki cha asasi yetu hii imekuwa ikifanya vizuri sana.
Mm.
Ni moja kati ya asasi ambazo zimeleta matunda makubwa sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya hususan katika tiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiamini kama mamlaka, lakini pia tumeendelea kufanya nao kazi na tumeendelea kusaidia watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo wafike kwenye kile kituo, na uzuri ni kwamba hawa watu wanapita kwenye field kuna wanakutana nao, wanafahamiana. Wafike pale, wafuate taratibu zote, basi wapate matibabu. Na serikali inatumia gharama kubwa sana kutoa matibabu haya.
Mm.
Kwa hiyo ni matibabu kwa ajili yao, wale wote ambao wameathirika ni haki yao kupata matibabu.
Mm.
Lakini niseme tu kwamba kwa wale wote ambao wanajihusisha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya, ni waonye kwamba waache mara moja, kwa sababu jicho la serikali lipo sasa nyanda za juu kusini na linatazama kila kona.
Mm. Aha. Sawa. Mm.
Ukitazama kwenye nembo yetu hapa ni eagle huyu. Eagle ana uwezo mkubwa sana wa kutazama hata akiwa juu na kwenda kunyakua mahali popote, na akitua huwa haachi kitu. Kwa hiyo hawatabaki salama wale watumiaji na pamoja na wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba dawa za kulevya hazikubaliki na hazijawahi kumwacha mtu salama. Tuungane kwa pamoja kama Tanzania na Watanzania kupambana dhidi ya matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya.
Naam.
Shukran.